Naye burudani hii tunaenda moja kwa moja international, nikimaanisha kimataifa ndani ya Spotlight. Yes sir. Imebadilika bwana. Zamani mtu alikuwa akitaka kuwa bilionea anahitaji biashara, anahitaji kuwa labda ni mtu mchimba madini, hata labda urithi wa kifalme, lakini kwa sasa hivi unaweza tu kupiga picha nzuri na ukawa bilionea. Sasa hapa namuongelea Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ni athlete, ni mwanamichezo ambaye anaposti picha yake moja on Instagram na akaunti yake inakuwa na shilingi bilioni 8 na ushee. Achana na huyo, kuna Lionel Messi naye hayuko nyuma. Post yake moja tu ya akaunti ya Insta inaingiza shilingi bilioni 12. Achana na huyo, kuna msanii anaitwa Selena Gomez. Huyu binti ni mrembo sana, anaposti tu selfie ndani ya dakika chache anajikuta ana shilingi bilioni 3 na ushee. Kylie Jenner naye ni binti mdogo sana wa Kardashian ambaye picha yake moja tu ina thamani ya bilioni 5 na ushee. Achana na huyo, kuna Dwayne Johnson. Huyu anafahamika kama The Rock. Huyu jamaa wa misuli akipiga tu picha yake moja, anapiga hela ndefu sana Instagram kwenye post yake moja. Anaingiza bilioni 1. Sorry, kumradhi, ni bilioni 5 na ushee. Huyu ambaye anaingiza bilioni 1 ni Justin Bieber na wengine wengi, nikiongelea Kim Kardashian pamoja na Khloe Kardashian. Hao wanaingiza pesa kupitia mtandao wa Instagram, kwamba akipiga post picha yake moja, akiposti picha nini post yake moja, ikiwa tu ina dakika kadhaa inaingizwa kuwa pesa. So hizi hela zinatufanya tujiulize sasa sisi tumekosea wapi? Tu tunapiga picha zaidi, huenda siku moja na sisi tukapata donge nono au vipi? Kwa sababu ukitakiwa kuwa bilionea inabidi ufanye kazi kubwa sana, lakini hawa jamaa bwana wanafanya tu hivi, bilionea tayari anaingiza bilioni za pesa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.